Na mizozo na kisha kujadiliana na wamiliki wa ardhi hizo kama njia moja kutatua swala la maskwota katika eneo hilo. Kulingana na mwanachama wa kamati ya ardhi katika kaunti ya Kilifi, Maureen Mwangovya, tayari serikali kuu imenunua ardhi katika eneo la Msabaha, Mikanjuni na Mtwapa itakayopewa maskwota.
Tutafanya juhudi zote ili tuweze kuhakikisha kwamba tumejua utata uko wapi na utatuliwe na wananchi wapate ardhi zao.
Wale wote ambao wamepokea ardhi kupitia settlement scheme na wameuza ardhi gushi au ghost, kwa sababu serikali itaziregesha zozote na kuhakikisha kwamba kama umeuza hiyo ni hasara kwako, na imesisitizwa sana na National Land Commission, na sisi kama wakazi na mimi kama kiongozi nasisitiza hivyo, usipewe ardhi na serikali na ukawa tanga mbele kuuza.
Tumeanza na ardhi ya Mazrui ambayo yaenea kutoka Mtwapa mpaka Malindi, na kwa sasa eneo la Mazrui limeweza kununuliwa, eneo la Msabaha limeweza kununuliwa pamoja na Mikanjuni kule Mtwapa. Mikanjuni si la Mazrui, lakini hata hapo pamenunuliwa na serikali na wakazi pia watagawanyiwa.
Kamati ya bunge la